Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Sifa kubwa ya kapteni wa timu ama kiongozi wa timu hawapo uwanjani, lakini hata nje ya uwanja ni katika kuhakikisha kwamba mashabiki wa timu husika wanaendelea kupata raha na kuweza kusikia yale ambayo yanaendelea kuhusiana na timu yake. Sasa hili limeibuka ni baada ya Yanga imeweza kuwatuliza mashabiki wake ambao wametoa ahadi nzito na wamehakikishia kwamba watafanya vizuri. Nahodha wa timu ya Young Dar es Salaam Africans Ibrahim Ajibu amewataka mashabiki wa Young Dar es Salaam Africans wasio na presha baada ya kikosi hicho kupoteza pointi 7 katika michezo yake mitatu ya ligi kuu bara. Yanga walipoteza pointi 3 katika mchezo wao wa kwanza mbele ya Stand United kwa kufungwa bao 1-0 na wakalazimishwa sare mbele ya Coastal Union Mkwakwani pale Tanga kwa kufungana bao 1-1 na kutoka suluhu bila kufungana Singida United na Mfua, hali iliyopelekea kupoteza pointi 7. Ajibu amesema wanatambua mashabiki wanahitaji matokeo mazuri, hicho ndicho ambacho wachezaji wanafikiri, hivyo watafanya maajabu katika michezo yao inayofuata ikiwa pamoja na ule dhidi ya JKT Tanzania kule Mkwakwani Tanga ambako ameshakwisha kurejea pale. Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri, kupoteza pointi ni kitu ambacho kinatuumiza na tunapambana ili tufanye vizuri, mashabiki watupe sapoti, amesema Ibrahim Ajibu, kapteni wa timu hii ambayo alichukua kutoka kwa Kevin Patrick Yondani ambako alinyang'anywa baada ya kocha Mwinyi Zahera kudai kwamba hastahili kuwa kapteni kutokana na nidhamu yake kuto kumridhisha. Yanga ni kinara wa ligi akiwa na pointi 55 baada ya kucheza michezo 22. Atakuwa uwanjani Mkwakwani Tanga ikikabiliana na JKT Tanzania ambako huu ni moja kati ya mchezo ambao umewatoa Singida wakasafiri masaa 15 kuelekea Tanga Mkwakwani ambako ilitokea kucheza pia na Coastal Union. Kwa hiyo mchezo huu pia utakuwa utazamwa kwa jicho jingine na mashabiki wanatamani kuona Young Dar es Salaam Africans wakishinda katika mchezo huu kujiwekea mazingira mazuri ya kuchukua ligi kuu Tanzania bara. Vinginevyo Simba wameshaanza kuisha kusogea na wengi wamesema kwamba wenye ligi yao wamerejea. Sasa tutazame kwa kina. Simba wana pointi 36 ikiwa na nafasi ya tatu ambako amecheza mchezo mmoja tangu Disemba 29 baada ya kucheza na Singida United na kuweza kuwafunga magoli 3-0. Sasa juzi wamerejea katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara na kuweza kushinda tena magoli 3-0 dhidi ya Mwadui Football Club na kurejea nafasi ya tatu na kuwashusha timu kadhaa ikiwemo KMC, na sasa wako nafasi ya tatu akiwa na pointi 36. Endapo Young Dar es Salaam Africans endelea kupoteza hizi nyingi, manake wenye ligi yao sasa wamerejea wakiwa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara ambako waliweza kuchukua kombe hilo, na sasa wamerejea vyema na wanaonekana wenye moto wa hali ya juu, na malengo yao makubwa ataliyozungumza Mohamed Dewji ni pamoja na kuchukua ligi kuu Tanzania bara ili kujihakikishia kucheza tena michuano ya klabu bingwa Afrika hata kama wataishia katika hatua ya makundi. Mimi ni Kevin Novati. Haya ni makao makuu ya taarifa zote mbalimbali ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novati, ninakukaribisha subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja alama kengele hiyo, ibonyeze, itakuwa ni mazingira sahihi ya wewe kuweza kuchukua nafasi ya kupata taarifa zote bila kukwama kwama wala kupata wasiwasi wa aina yoyote ila. Asante na wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. We live, we love.